Nyumbani, karibuni kwa ajili ya ibada ya ushirika wa jumuiya zetu 11 katika kanisa hili la Kengeleni. Hivyo tukaungane mwanzo hadi mwisho, na naomba tuombe. Tunapenda kukushukuru Mwenyezi Mungu Baba katika jina la Yesu kwa hatua zote ambazo tumeziendea, umekuwa mwaminifu. Na hata sasa tunakuomba ukaribie nasi ili ukapate kushiriki nasi hata wengi tukiwa pale nyumbani. Uzungumze nasi ukatubariki Bwana, kututia moyo na kushiriki na wewe, nawe kushiriki nasi katika wema wako. Pale tumevunjika moyo, katutie nguvu. Pale tumedhoofika, katuimarishe Bwana katika hali njema. Pale Bwana tumekosa, tunaomba ukatupe kupata na ukapate kututangulia hata sasa tunapoungana, ewe Mungu, kukuabudu kwa njia hii, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Napenda kusoma somo ambalo tutahubiriwa na tutasoma katika Agano la Kale, kitabu cha Hesabu mlango wa 21, tasoma mstari wa 7 hadi wa 9, na baadaye tasoma Yohana 16 mstari ule wa 14. Kwa hivyo somo la kwanza nalisoma kutoka kitabu cha Hesabu 21 mstari wa 7 hadi wa 9, unasema hivi: Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuondolee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Katika kitabu ama somo la pili kutoka kitabu cha Agano Jipya, kutokana na Injili ya Yohana mlango wa 16, tasoma ule mstari wa 14. Yohana mlango wa 3 mstari wa 14. Nitasoma. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Na Mungu alibariki neno lake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni nyingine tena njema ambapo Mungu ametuwezesha ili tukaweze kushirikiana neno lake katika jumuiya, maana siku ya leo ni siku ya jumuiya kukusanyika pamoja, ama wewe ukiwa ndani ya nyumba yako pamoja na jamii yako. Nimeokoka na mpenda Yesu. Majina yangu ni Miriam Kazungu. Ni kwa neema yake ameendelea kunitia nguvu na kuniwezesha. Neno tumeshasomewa vizuri sana, nami nashukuru Mwenyezi Mungu hata kusimama au kuleta ujumbe huu kwako. Watu ambao tumezungumziwa katika masomo ni wana wa Israeli, nami nimepeana hilo somo kichwa chake kuwa watazama nini au nani unayemtazama? Watazama nani au ni nini unayotazama? Bwana asifiwe. Tumesomewa vizuri sana.
Hawa wana wa Israeli kabla hawajaenda mbele ya Musa kumwambia awaombee, wametenda dhambi. Walijua ya kwamba wametenda dhambi mbele ya Mungu na mbele ya Musa. Sasa ile dhambi ilikuwa walinung'unika, walimnung'unikia mtumishi wa Mungu, wakasema mambo mengi kuhusu kule walikotoka na kuhusu kule walikuwa wakienda. Katika zile hali walikuwa wakipata katika njia, ndio wakaanza kunung'unika. Na unaona hata kunung'unika kwao kulikuwa hakuna budi, maana walikuwa wanapewa chakula cha bure, wanaenda tu wanaokota wakila, lakini hawakutosheka. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutosheka na ile chakula, wakatamani kule walikuwa wametoka. Walikuwa wametoka kule Misri, walikuwa wakila chakula kwa hali ngumu, lakini wakaona ya kwamba ilikuwa ni bora kuliko kile ambacho wanaletewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo, wewe uliyeokoka, usianze kuangalia kule nyuma. Kule Mungu alikutoa, alikutoa shimoni la uharibifu. Alikutoa wapi? Wewe unajua kule ulikotoka. Usiangalie, angalia kule mbele unakoenda, ili ukaenende naye. Na jioni ya leo, Musa alikuwa ni mtumishi ambaye anastahili, ambaye hata watumishi wanaotumika sasa au hata na sisi tuwe tayari kuwaombea watu wanapokuja mbele yako wakiwa na hali mbalimbali. Usikumbuke yale wanayofanya, usikumbuke yale vile vitu unavyopitia, bali wewe ombea watu wa Mungu. Musa akaomba na Mungu akampa nafasi nzuri, akamfundisha jinsi watakavyopita katika lile jangwa ambalo walikuwa sasa wanapitia. Jangwa lenyewe lilikuwa ni nini? Walipofanya dhambi, kila dhambi unayofanya, Bwana Yesu asifiwe, kuna hukumu, na hukumu lazima upitie. Ile hukumu yao ilikuwa Mungu aliachilia nyoka, wakaanza kuwauma watu, wakalia, watu wakalalamika, watu wakashangaa, tutafanyaje? Wakajaribu kila aina, maana si nyoka, walijua nyoka ni nini. Wakajaribu kila aina ya madawa, lakini wale nyoka hawakuacha kuwauma, watu wakafa wengi. Bwana asifiwe. Hata hivi leo tuna jangwa ulimwengu mzima, watu wanalalamika, watu wanasema haya na yale, lakini hakuna tiba. Badala ya kutafuta Mungu, wanakaa wakiendelea kutafuta utafiti wao wa kila namna. Mungu akamwambia Musa, jitengezee nyoka ya shaba na ukainue juu, ukaambie watu wako wana wa Israeli, kila atakayeangalia yule nyoka wa shaba, atakapoumwa na nyoka na angalie, atapona. Na ikawa hivyo. Na watu ni watu, hawasikii. Wengine wakasema, si Musa ni yule tunamjua, au si yule Mama Miriam tunamjua, ataniambia nini? Wakajitengenezea nyoka zao, wakaona mfano, wakajitengenezea, wakaweka mahali kwao, wakiangalia walikufa. Nyoka wa shaba alikuwa ni mmoja ambaye aliinuliwa na mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, ambaye walikuwa wanastahili kumwangalia ili wakaweze kupona. Huyu nyoka wa shaba aliyetoa uzima anatangulia dhabihu ya Yesu aliyeinuliwa juu ya msalaba ili kuwaletea uzima wale wote wanaomtazama. Kuhusu nyoka wa shaba, Yesu mwenyewe alisema, kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili kila mtu amtazamaye, amwaminie akaweze kuokoka. Jioni ya leo unamtazama nani? Au unamwangalia nani kila siku? Na nina habari njema kwako. Mtazame Kristo aliyeinuliwa msalabani, alikufa na akafufuka na yuaishi milele. Anaokoa kila siku, hajaisha, bado yuko, anakungoja wewe umtazame. Sasa ni mioyo yetu tu, maana hata unaposoma katika Yohana 3:14 mpaka 15, wale wanaotaka kukombolewa au kuokoka wanastahili kumtazama huyu Yesu ambaye kwa wakati huu ametupa jina. Sote tumepewa jina, kila anayeamini tumepewa jina moja tu, jina la Yesu, ambayo tunapoomba kupitia hilo jina tunaokolewa, tunapata msamaha wa dhambi na makosa, tunapata kuinuliwa kupitia hilo jina la Yesu ambalo tumepewa. Yesu akaambia wafuasi wake hapo alipokuwa, leo ni mimi na wewe. Aliambia wafuasi wake kuhusu hilo jina lake, kuhusu nguvu ndani ya jina lake. Na leo ni mimi na wewe tunastahili kutumia hilo jina. Jina la Yesu ni ngome imara. Nilipowaza kuhusu hilo jina, nikafikiria, nikaona katika Matendo 3 kuanzia mstari wa 6 kuendelea, jinsi hilo jina lina umuhimu. Wanafunzi wake Yesu walikuwa wakienda hekaluni saa za kusali. Pale hekaluni mlangoni kulikuwa kuna mtu pale kiwete, alikuwa pale miaka mingi, lakini siku moja ilifika ambapo Petro alipofika pale na Yohana akamwambia, maana aliona huyo kiwete, aliona wakija, akajua sasa hawa jinsi wamevaa vizuri, hawa watanipa pesa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapoona watu unawachukulia namna gani? Unawaona vile wamevaa, unawaangalia kuanzia nywele mpaka miguu, unaona huyu ndiye atanifaa, na kumbe hamna kitu ndani ya yule, hamna hizo nguvu za Yesu ndani yake. Kwa hivyo hali ya kujaji mtu, usiendelee kujaji watu, bali hebu tumaini ya kwamba huyu ijapokuwa yuko hivi, akiniombea, akikubali kuniombea, nitapata wokovu, nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Akawaangalia, naye Petro akamkazia macho, akamwambia, fedha na dhahabu sina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fedha na dhahabu sina, lakini kila nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama. Na hilo, kupitia hilo jina, nguvu zikaingia ndani ya yule mtu, zikaingia mpaka kwenye nyayo zake, akasimama na akaingia hekaluni. Alikuwa hajawahi kuingia kule, alikuwa akiletwa mlangoni kila siku ili aombe, na akipata watu wake wakija kumchukua wamepata daily bread yao. Kwa hivyo leo siku hiyo ambapo wanafunzi wa Yesu walipita, alipokea uponyaji na akasimama akaenda akamtukuza Mungu hekaluni, akafurahi, akarukaruka. Watu wakamwangalia wakasema, si yule anayesimama anayelala pale kila siku? Wakatambua ni yeye. Wakaona nini hapo? Wakaona umuhimu wa jina la Yesu. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, kuna umuhimu katika jina la Yesu.
Hali hizi ambazo tunapitia kwa sasa, tunastahili kuliinua hilo jina. Hilo jina lina uwezo na nguvu. Tusiinue majina yote. Majina ya ulimwenguni hayatakupeleka popote, utakaa nayo hivyo hivyo. Lakini ukianza kumuinua Yesu kwa kila jambo, Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka muinue Yesu, unapotoka muinue Yesu, mwambie Yesu nitangulie huko niendako. Unaporudi mwambie Yesu nitangulie katika nyumba yangu niendapo. Lakini ukienda na majina, ukienda na jina lako, unaweza kuwa ukukutana na mashaka njiani. Na jioni ya leo nataka kukwambia ya kwamba tumia hilo jina kwa kila aminie, lina uwezo na nguvu. Kwa maombi yako ya kila wakati, omba kutumia jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Kupitia hilo jina na kuacha tena, na utakapoendelea kutumia hilo jina na kuendelea kupata ushindi kwa kila jambo, na kuachia Zaburi ya 91. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11 nitakusomea. Mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Bwana asifiwe. Yale mabaya yanayoyapata watu njiani hayatakupata. Utatembea, hilo jina litaanzia juu mpaka nyayo zako, hali hutaanguka njiani. Lakini ukiwacha hilo jina utapata vikwazo. Wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni, magonjwa ya kufisha hayatakaribia hema yako, yatapita juu yako, yataenda na wewe hayatakupata, kwa kuwa uko ndani ya Yesu, uko ndani ya hilo jina la Yesu. Mstari wa 11 nasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Malaika utatembea, watakuwa mkono wa kulia, watakuwa mkono wa kushoto, na we utaenda, hutajikwaa, watakubeba. Pahali ambapo wataona shida, utasikia kama kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ni malaika wa Mungu, watakupitisha. Mwimbaji akaimba kuhusu jina, akaimba ya kwamba jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa. Bwana asifiwe. Unajua huo wimbo, unaweza kuimba kwa nyumba yako kila siku ili kujae uwepo wa jina la Yesu. Hili jina haliko kwa wachache tu, liko kwa kila aaminie kulitumia. Una uhuru kulitumia, na nguvu ndani ya hilo jina litakuwezesha kupata kila kupita kwa kila hali unayopitia. Bwana Yesu na awabariki, na tuombe. Asante, asante Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa wewe una uwezo wa ajabu na unaweza kutufundisha katika kila hali tunazozipitia, na kwako kuna msamaha. Tusamehe dhambi zetu vile ulivyo Musa alivyoombea watu wa Israeli, na Mungu ukawasamehe na ukamfundisha Musa dawa ya kutumia ambayo kuinua nyoka wa shaba, ili walipoangalia, walipoumwa na nyoka wakapona. Nasi tunapitia hali ngumu, hali ya kutafuta yale na yale. Bwana Yesu, tunakuangalia wewe ulioangikwa msalabani na ukafa ukafufuka, unaishi milele. Tunakutazama huko juu mbinguni, utusaidie. Tunainuka kinyume na kila hali inayotuhangaisha hapa na pale, magonjwa ya kila namna, hasa kwa wakati huu magonjwa ya korona.
Tunainuka kinyume na hayo magonjwa, tunakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yakaweze kushindwa na kwenda, ili Bwana ukasimame na watu wako, ukatawale watumishi wako, ukatawale kanisa lako, ukatawale nchi yetu kupitia hilo jina. Uinuliwe, utukuzwe, maana unastahili Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tuko hapa siku ya Jumatatu, tunamshukuru Mungu tena. Ni kipindi kizuri tuweze kutulia pale manyumbani ili tupate kuomba. Tutaombea mahitaji ya mayatima na wajane, na tutaombea walio njiani, wale ambao hawana makwao, street children, na wale ambao tunawaita wenda wazimu, tuwalete mikononi mwako wote. Na mengine tutaombea wajawazito na wale walio mahospitali sahihi kujifungua, na vijana wetu wanaotafuta kazi na kutaka kuolewa na mengineyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tuko mbele zako wakati huu tukiomba na kuamini kuwa wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayestahili sifa, Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakushukuru Baba kwa wema na fadhili zako zisizokuwa na kipimo. Asante Mungu kwa kutuweka hai mpaka dakika hizi. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine awezaye kama wewe. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba Bwana msamaha kwa yale tumeenda kinyume cha mapenzi yako kwa njia yoyote. Unatujua tu wenye dhambi, hatustahili, hatufai mbele zako, lakini Baba unaendelea kuwa mwema kwetu. Tusamee dhambi na makosa Baba, ili maombi yetu tunapokuletea yaweze kufika kwako. Baba uishiye juu mbinguni, tunawaleta mayatima na wajane mikononi mwako, tukijua Mungu wewe ndiye Baba wa mayatima na wewe ndiye Bwana wa wajane. Mungu wetu, Baba yetu, hao wote Baba uishiye juu mbinguni, tunaomba unapodhuru Bwana wengine usiwasahau Mungu wetu. Kutana na hoja za mioyo yao, wabariki na kila waombacho katika maisha yao. Baba, endelea kuwatumikia, endelea kuwainua, endelea kuwabariki Bwana kwa kila hali zao. Mungu, angalia watoto wale mayatima, wewe ndiye Baba. Endelea Bwana kuwatumikia, endelea Bwana kuwapatia mahitaji ya mioyo yao, wabariki na kila ambacho katika maisha yao, usiwaache e Mungu. Tunawaleta mikononi mwako tukijua Bwana damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani iwafinike, iwalinde watokako waingiako. E Jehova, angalia Bwana wale ambao tunawaita wenda wazimu ni watoto wetu, na wale machokora ni watoto wetu. Baba, tuwaleta mikononi mwako, hasa kwa wakati huu wa hali ambayo iliyo ya korona. Baba, wafinike na damu ya Yesu, walinde watokako waingiako Bwana, wawezeshe Mungu kuweza kupata kula na kushiba. Endelea Bwana kuwasaidia, kwa maana hawawezi bila wewe. Wewe ndiye Mungu uliyewaleta hapa. Wewe ndiye mwenye uwezo wa kila jambo, na kwako hakuna lisilowezekana. Mungu, waangalie hawa watoto. Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, wafinike na damu ya Yesu, walinde watokako waingiako, na Mungu wetu Baba, waweze Bwana kustirika. Baba yetu uliye juu mbinguni, ni wewe tu, hakuna mwingine awezaye hayo. Tunawaleta kina mama wajawazito tukiwaombea uzima Baba, endelea kuwafunika na damu ya Yesu, endelea kuwapa afya njema wanapoendelea kubeba viumbe ambavyo Bwana ni vyako. Endelea Bwana kuwasaidia na kuwa na afya njema. Na wale ambao wako pale mahospitali Bwana, hata manyumbani, ambao wako tayari kujifungua kwa wakati huu, tunawaleta mikononi mwako tukijua Mungu wewe peke yako ndio mwenye uwezo huo. Endelea kuwafungua Bwana kwa njia za sawa, ili Baba wapate uzima kutoka kwako, na hata viumbe watakavyoleta humu duniani Bwana, endelea kufunika na damu ya Yesu, endelea kuwalinda watoto hao, wafinike Bwana na magonjwa haya, mapurukufu wa magonjwa haya Bwana, na uwaweke salama, na sifa na utukufu Mungu tutakuinulia wewe. Tuwaleta vijana wetu mikononi mwako Bwana. Unaona Bwana wanahangaika hapa na pale, wengi hawana kazi, Wengine Bwana wanatamani kuolewa, wengine Bwana wanatamani kuoa, wengine Bwana wanatamani kazi, wengine Bwana wanatamani mambo mazuri ambayo Bwana kila mtu yuko nayo. Baba, tunawaleta mikononi mwako wasipotoke. Mungu wetu Baba, wape tumaini, wape kujua kuwa wewe ni Mungu, wape kujua wewe uko pamoja nao. Endelea Bwana kuwasaidia katika hali hizo, watulize, wawe na amani, wawe na tumaini ya kujua kuwa ni wewe tu, hakuna mwingine awezaye kama wewe. Mungu wetu, Baba yetu, tunafunika na damu ya Yesu, tukijua ni wewe peke yako mwenye cheo hicho, hakuna mwingine awezaye kuwasaidia. Wasaidie Bwana ili waweze kutulia manyumbani, ili waweze kuwa katika afya njema, ili waweze kuwa katika tabia nzuri za kukupendeza wewe Mungu na kukuogopa. Na sifa na utukufu Mungu tutakurudishia wewe. Asante Mungu kwa maana una uwezo huo. Wewe peke yako ndio mwenye cheo hicho Bwana. Twakabidhi mikononi mwako tukijua hakuna lisilowezekana kwako Baba. Angalia Baba jinsi watu wako walivyo nyumbani, wengine wakiwa ni wagonjwa, wengine wakiwa wamelemewa pale manyumbani, wengine wakiwa mahospitalini. Twaleta mikononi mwako e Jehova Mungu wa majeshi, tukijua wewe peke yako ndio mponyaji. Mungu wetu, waguse na mguso wako wa kipekee, na Baba wapokee uponyaji utokao kwako, wanaoumwa na vichwa, wanaoumwa na masikio, wanaoumwa na mikono, wanaoumwa na migongo, wanaoumwa na viuno, wanaoumwa Bwana na maguu na magoti, wote hawa twaleta mikononi mwako, na hata wanaoumwa na matumbo. Mungu wetu, wewe ndiye mponyaji. Damu ya Yesu Kristo endelee Bwana kuwatamalaki na kuwatakasa na kuwarudishia hali zao za kawaida. Na sifa na utukufu Mungu tutakurudishia wewe. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine awezaye kama wewe. Tunawaleta wahudumu wetu mikononi mwako Bwana, tukianza hata na mkuu wetu wa kanisa hili la ACK, Archbishop wetu, tukileta Bwana hata bishop wetu wa Mombasa, tukileta hata vikao wetu pamoja na curate wake, twaleta mikononi mwako pamoja na malerida wote, twaleta mikononi mwako Bwana, jinsi wanaendelea Bwana kufanya kazi yako. Endelea kuwainua, endelea kuwabariki, kutana na hoja za moyo wako, wainue Bwana jinsi itakavyokupendeza, na sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Zaidi ya yote Mungu, nchi yetu ya Kenya unaiona vile na yumba yumba. Baba uliye juu mbinguni, tumekuona ukiwa nasi. Endelea kutufunika na damu ya Yesu, endelea kutulinda tutokako tuingiako, e Jehova. Na ugonjwa huu tunaukomesha katika jina la Yesu. Tunajua Mungu uko pamoja nasi, tunajua Mungu umesikia, tunajua Mungu utakwenda tenda sawa sawa na mapenzi yako. Na haya Baba, tunaomba kwako tukijua Mungu unatusikia na utakwenda tenda sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tumeomba haya tukiamini Mungu wetu umetusikia. Yale ambayo hatujaomba Mungu tuombee, na yale ambayo Bwana tumeenda kinyume cha mapenzi yako tusamehe. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.